Inapotimiza miaka 50, mimi nilifahamu ikiwa na miaka 3. Alikuwa bado mtoto wa miaka 3 mwaka 77 nilipokuwa nafanya kazi ya maandiko kule Marangu, na mzee Fred pamoja na Janeriki walinisukuma hata kuanza kujifunza kurekodi vipindi, hata kama sikufaulu sana, kwa maana huo haukuwa wito wangu, lakini nimefurahi kuona kazi inavyoendelea vizuri, na nilishiriki katika semina mbalimbali za wageni kutoka Sweden waliokuwa wanafundisha umuhimu wa media, na ingawaje sikujua kama kusikiliza radio kunaweza kugusa mtu, lakini shuhuda ambazo nilisikia kutoka kwa hao wageni, mwalimu mmoja alisema aliandaa kipindi na akafundisha kile kipindi, na wakati anafundisha kile kipindi akasema, wewe ambaye umekaa unaosha vyombo vyako hapo, Mungu anataka ana neno na wewe. Anasema yule mwalimu ya kwamba baada ya dakika chache kumaliza kile kipindi alipata simu ya kwamba Mungu amesema na yeye, na alikuwa anaosha vyombo kweli, na maisha yake yakabadilika. Ndivyo ilivyo nguvu ya kutumia media. Na mimi naomba ya kwamba radio inapoendelea, vipindi vinavyoandaliwa viandaliwe kwa moyo ule ule na roho ile ile ya kuomba Mungu ili kuwafikia watu, sio tu kama vipindi vya kawaida, viwafikie watu wenye mahitaji kwa wakati ule. Wakati ule tulipoanza hii kazi ilikuwa ni wakati wa kujitolea, na wafanyakazi wengi walioanza, natamani wangekuwepo hapa wale waliokuwa Marangu, walifanya kazi kwa moyo. Tulikuwa tunalipwa mshahara mkubwa sana, na tukafanya kazi kwa moyo. Mimi mshahara wangu wa kwanza na wale wafanyakazi wa redio, kwa maana tulikuwa na mshahara ile ile wakati ule, tulikuwa tunalipwa shilingi 380. Mshahara mkubwa sana, na tukafurahia maisha. Sasa mnanicheka lakini ilikuwa ni mshahara ambao tuliweza kuishi maisha mazuri kabisa, na kwa sababu tulikuwa na moyo wa kufanya kazi. Tulitangaza hii radio kwa nguvu zetu zote, kwa kila nafasi tuliyoipata. Nakumbuka Janeriki alikuja nyumbani pale tulikuwa tumepanga, alitaka kupata picha yetu ya wasikilizaji. Nilikuwa na radio, zile radio mnazifahamu zile, zile radio zile za zamani. Tukaiweka pale. Sasa alitaka picha ambayo inaonyesha watu wanakula breakfast. Sasa wakati ule sisi tulikuwa na thermos na vikombe, lakini sasa alipotukuta pale hata mkate hatuna. Kwa hiyo tulichokifanya tukaamua kuweka sponge ile ya kuosha ile sponge. Kwa hiyo tukapiga picha na ikatangaza habari ya radio, na watu wakasikia na watu wakaendelea kuokoka, na Mungu awabariki.